Nabi atuachie Yanga yetu.
Sawa sawa.
Nabi wa KMC sio kucheza kimataifa. Kwa hiyo kama tulipofikia sasa hivi tutafute kocha ambaye anaendana na Yanga.
Kwanza angeondoka kwanza, angeenda na timu kwanza, angebaki hapa hapa kwanza.
Yanga ni kubwa. Yaani Yanga ni kubwa kuliko Nabi.
Tatizo ni kocha, tatizo ni
Tatizo ni kocha, sio mbali hapo. Brother, sio mbali.
Huyo kwanza angebaki.
Tatizo ni kocha. Kocha kucheza ligi yetu ya ndani sio kimataifa.
Sio kimataifa, angebaki hapa hapa kwanza, angeenda na timu kwanza, abaki hapa hapa.
Tushamaliza. Kama Nabi abaki afundishe kimataifa, sio kimataifa. Ligi ya ndani ashamaliza. Acheze na KMC na Simba ashamaliza.
Inaniuma blaza, kwa mechi ya kwanza ile tumetoa moja moja hivi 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 tu. Blaza, mimi nalia kwa uchungu. Umeona? Na mechi ya kwanza kwa hivi moja moja, tukaenda ugenini tukatoka. Sasa leo tena sare, afu wale Waarabu tunawajua kwa fitna kule kwao.
Bigi, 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 hakuna kwamba Mungu hawezi kuacha shughuli zake akatuwasaidia matokeo kwao.
Sisi tunaomba Mungu, yaani tunaomba Mungu kitachotokea. Kwa Arabu, kwa Arabu, kwa Arabu.
Hilo niamini mimi. Mwarabu kwake utoki Bigi.
Tunaomba dua, tunaomba ndio hivyo tunafanya mimi.
Oh. Yaani Mungu hawezi kuacha kazi ya kuponya wagonjwa hospitalini, watafuta riziki, watu wa mama ntilie.
Umeona?
Sisi tumetoka Chama fundi jamani. Chama na Yanga wanamkosa mtu kama Chama.
Anajua bwana, anajua.
Lakini Yanga wametimia. Chama mlainisha maisha. Hakuna. Si unanielewa nakwambia hivyo. Sasa Yanga ili iwe vizuri, wamlete yule kocha wa Geita anaitwa nani yule? Minziro, Baba Isaa Majeshi. Wampe timu, Nabi aondoke. Kama hatamuondoa Nabi, Yanga tutakufa tu.
Bwana samani kidogo. Ngoja ni kidogo. Hivi unavyofikiria kama hapo umemkosa kwake utampata. Umekosa maji kujaa utapata maji kutoka, wewe si mwandazimu utakuwa. Yaani akaenda kule anachezea saba. Kama ndugu zetu wa Zanzibar wanakochezea chawiki.
Waambie hizi kazi zina wenyewe.
Hizi kazi zina wenyewe, wenyewe ndio Simba Sports Club ndio.
Hizi kazi macho yao.
Yaani amini kwamba na kama waamini subiri, tunaanzia kule tutakuja kumaliza hapa.
Hawaamini macho yao.
Jana msemaji wao Ally Kamwe alikaa kwenye media moja akasema kwamba yeye hawezi kuomba ushauri au labda hana shida na mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba kuwafuata kuwauliza kwamba mnatumia mbinu gani. Sasa kile kitu yani kinamrudia. Njoo tukae tuongee, kwa sababu mwaka 98 uongozi wa Yanga waliofuata uongozi wa Simba, kaka nafikiri wewe hujazaliwa bado. Kama ulikuwa ushazaliwa bado akili huna. Waliofuata uongozi wa Simba wakawaomba wachezaji wawili, Monja Liseki 98 wanakwenda makundi na Alphonse Modesti, wakaenda wakawasaidia makundi. Kwa hiyo pia viongozi wa Yanga wanao uwezo hasa hivyo kuwafuata mezani uongozi wa Simba, wakamuomba mchezaji gani anaweza kwenda kuwasaidia kule. Kama haliwezekani, watupe nafasi hii tukaimalizie kule, sisi tukiwa tunasubiri makundi.